No forced COVID vaccines.
Wakosoaji wanasema mamlaka ya utawala wa Biden kuhusu chanjo ya COVID-19 umevuka mipaka katika jukumu la serikali na itasababisha upinzani zaidi miongoni mwa wale ambao hawajachanja. Maagizo yanataka kwa baadhi ya waajiri kuhakikisha kuwa wafanyakazi wake wamepatiwa chanjo kamili au kila wiki wapimwe. Biashara ambazo zitakiuka sera hiyo huenda zikakabiliwa na faini ya mpaka dola 14,000 kwa kila ukiukaji.
The problem is that I'm trying to
Tatizo ni kwamba najaribu kukabiliana na upinzani, lakini hatua za rais katika maagizo yake yanaongeza upinzani.
Kwa mujibu wa chuo kikuu cha Johns Hopkins, Marekani na takriban kesi milioni 41 zilizothibitishwa na takriban vifo 660,000. Kiasi cha asilimia 74 ya Wamarekani walio na umri wa miaka 12 au zaidi wamepatiwa dozi moja ya chanjo ya COVID-19 kwa mujibu wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa, na kasi ya chanjo imeongezeka katika wiki za karibuni. Lakini maafisa wa afya wana wasiwasi kwamba janga la virusi vya korona ambalo limesababisha ugonjwa wa COVID-19 litaendelea kusambaa mpaka Wamarekani wengi zaidi wapatiwe chanjo. Hadi sasa magavana wa Republican 19 wamesema watachukua hatua za kisheria dhidi ya utawala, wakidai kwamba maagizo ya chanjo ni kinyume cha katiba. Utawala wa Biden unasema unalenga kule ambako serikali kuu ina mamlaka, kama vile vituo vingi vya afya ambavyo vinaathiri kiasi cha wafanyakazi milioni 17 na maeneo ya kazi yenye zaidi ya wafanyakazi 100 ambao watawaathiri kiasi cha Wamarekani milioni 80.
This is an appropriate action, we believe, and it certainly, from a public health perspective, most importantly, will help keep workers safe, and that workers safe, and that will ultimately help our economy, workers safe, and that will ultimately help our economy as well.
Hii ni hatua mwafaka. Tunaamini kwamba kwa hakika, kulingana na mtizamo wa afya ya umma, lililo muhimu zaidi, itawasaidia wafanyakazi kuwa salama na kwamba hatimaye watausaidia uchumi wetu pia.
Workers safe, and that will ultimately help our economy as well.
Hivi karibuni Rais Biden alitia saini amri ya kiutendaji inayotaka watu kupokea chanjo ya COVID-19 ambao ni wafanyakazi na wakandarasi wa serikali kuu. Maagizo ya chanjo kwenye sehemu za kazi yanakuja wakati asilimia 62 ya Wamarekani wanasema kwamba hali ya uchumi si nzuri, kwa mujibu wa ukusanyaji maoni wa karibuni uliofanywa na CNN. Biden anadhani kwamba maagizo yake yatapelekea watu wengi zaidi kupatiwa chanjo, kinyume na wale ambao wanaipinga chanjo, na kwamba uchumi utaboreka. Khadija Riami, VOA, Washington.